Samueli. Samueli alipotokea anamwambia, kwa nini kunitaabisha? Anamwambia, nimekutafuta wewe kwa sababu Mungu hasemi na mimi tena, amenyamaza, wala hasemi na manabii, wala hasemi na mimi katika ndoto. Lakini alisahau, Sauli anasahau kwamba anatakiwa kutubu dhambi, badala yake anatafuta namna nyingine ya kuweza kumsikia Mungu. Mungu aliacha kusema na Sauli kwa sababu Sauli alitenda dhambi na hakutubu dhambi, badala yake alikuwa anahangaika hangaika. Kwa hiyo mara nyingine watu wa Mungu tunahangaika kutafuta majibu kutoka kwa Mungu, tunahangaika kutafuta majibu kutoka kwa manabii na mitume, lakini tunasahau kwamba Mungu huyu anaweza kusema na sisi moja kwa moja. Mungu ni baba yetu. Tutakapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu atasema na sisi moja kwa moja, kwa sababu tutazungumza naye kama baba na mtoto. Lakini unapokuwa katika hali ya dhambi, maana yake uso wa Mungu hauonekani. Anasema Mungu ameficha uso wake, hata hataki kusikia, hataki kuonekana tena. Kama alivyokataa kuonekana kwa Sauli, ndivyo ambavyo hataki kuonekana kwa watu leo, kwa sababu watu wamefanya dhambi. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kutubu dhambi. Mungu ataonekana kwetu. Sasa watu leo wanakwenda kuchukua mafuta, wanakwenda kuchukua maji ya upako, wanapenda kuchukua chumvi ya upako, lakini hawajatubu dhambi. Cha kwanza unatakiwa kutubu dhambi. Cha kwanza unatakiwa kuokoka. Kabla hujatafuta maji ya upako, kwanza okoka. Kubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kubali kwamba Yesu anaweza kuyabadilisha maisha yako. Kubali kwamba na kuamini kwamba Yesu ndiye anaweza kukutoa katika changamoto ulionayo, na si mafuta, na si maji, na si chumvi. Kwa hiyo kwanza mkubali Yesu. Ingekuwa ni mimi natoa mafuta ya upako, mtu anayekuja kutoa mafuta lazima kwanza okoke. Lakini watu wananunua mafuta kama tu bidhaa nyingine, watu wananunua maji kama bidhaa nyingine. Hii inakosa maana. Mtu anatakiwa kwanza mpokee Yesu, amwamini Yesu kwanza kwamba ni Bwana na Mwokozi, kwamba Yesu anaweza kumsamehe dhambi, kwamba Yesu anaweza kumwokoa, kwamba Yesu anaweza kumponya, Yesu anaweza kumbariki. Baraka zinatoka kwa Yesu. Baraka hazitoki kwenye mafuta wala kwenye maji wala kwenye chumvi wala kwenye vitambaa. Baraka zinatoka kwa Yesu. Kwa hiyo kabla hujanunua mafuta, kabla hujanunua maji, kabla hujanunua vitambaa, kabla hujanunua chumvi, kabla hujanunua chochote kile unachokiita ni cha upako, kwanza mkubali Yesu, mpokee Yesu. Yesu ndiye kila kitu. Yesu ndiye mponyaji. Yesu ndiye anayebariki. Kwa Yesu kuna kila kitu, yeye anavyo vyote. Lakini bila kutubu dhambi na kuziacha hakuwezi kukutana na Mungu. Bila kutubu dhambi na kuziacha huwezi kukutana na neema ya Mungu. Kwa hiyo neno hili tulilolisoma hapa la Isaya ndio linalothibitisha kwamba maovu yenu yamewatenga mbali na Mungu, hawezi kusikia. Na kama tulivyoona kwa mfano wa Samueli alipokwenda wa Sauli alipokwenda kuomba kwa yule mwanamke mchawi amwinulie Samueli. Samueli anakuja anamuuliza, kwa nini unanitafuta mimi? Anasema Bwana amenyamaza, Bwana hasemi na mimi. Lakini ni kwa sababu ya dhambi. Na ndipo Samueli anamwambia kwamba wewe unajua Mungu alishakukataa, Mungu alishasema kwa ajili yako, Mungu alishatabiri kwa ajili yako. Kwa hiyo neno hili ni wazi kwamba Mungu ameshasema kwamba hawezi kuhusiana na mtu mwenye dhambi. Bila toba hakuna uhusiano na Mungu. Kwa toba, kwa njia ya toba, kwa njia ya Yesu Kristo ndipo tunaporudisha mahusiano yetu na Mungu. Mahusiano na Mungu yanarudi kwa kukubali Yesu Kristo ambaye ndiye sadaka ya upatanisho, ndiyo sadaka ya dhambi. Kwa hiyo unapomkubali Yesu, maana yake umekubali sasa kurudi katika mahusiano na Mungu, kurudi katika urafiki na Mungu. Umekubali upendo wa Mungu, umemkubali Mungu kwamba yeye sasa ndiye Baba. Umemkubali Mungu kwamba yeye ndiye kiongozi wa maisha yako. Kwa hiyo cha kwanza umpokee Yesu, cha kwanza umwamini Yesu, ndipo mambo mengine yatakuja.